Nashukuru mmeniuliza. Katika hiyo run-up ya kushambuliwa kwangu nilikuwa napokea maneno na mawazo mengi sana. Kuna watu katika serikali na katika Chama cha Mapinduzi ambao waliniambia niwe mwangalifu kwa sababu hali ilikuwa mbaya sana. Sitawataja majina, lakini kuna mmoja alinitumia ujumbe kwa kupitia ndugu yake mmoja. Akaniambia, mwambie rafiki yako awe careful, awe mwangalifu, tunadili na kichaa hapa. Alikuwa ni mtu mkubwa sana kwenye CCM na ni mtu mkubwa sana kwenye CCM. Kuna mwingine alikuwa mtu mkubwa sana serikalini, aliniambia hivi, bwana, mimi sitaki hao wapwa zangu wawe yatima. Wapwa zangu manake watoto wangu. Aliniambia hataki wapwa zake wawe fatherless. Hao ndio ambao naweza nikawakumbuka Watanzania walioniambia kuwa careful. Hakuna miongoni mwao aliyeniambia usiende Dodoma utapigwa risasi. Kuna wengine ambao sio raia wa Tanzania ambao waliniambia hivyo hivyo, waliniambia kwamba akishindwa kukufunga, kwa sababu Magufuli alikuwa anajaribu sana. Nilikuwa na kesi 6, by the time napigwa risasi nilikuwa nimeshtakiwa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu mara 6. Sasa mmoja wa hao wasiokuwa raia wa Tanzania aliniambia wakishindwa kukufunga watakuua. Hakuwa GWAJIMA. Hao wa Tanzania walioniambia hayo niliyoyasema hawakuwa GWAJIMA. Hii kauli kwamba GWAJIMA aliniambia nisiende Dodoma nimeisikia tarehe 1 ya mwezi huu kwenye maneno ya Mheshimiwa Lema. Inawezekana aliniambia, labda nimesahau. Inawezekana kusahau ni ubinadamu. Labda aliniambia nimesahau. Sikumbuki kuzungumza na Askofu GWAJIMA chochote juu ya haya. Nafikiri tumalizie tu kwa utaratibu tulioanza nao. Swali linaulizwa linajibiwa. Kaka Tobias, kukiwa na kwenye mapambano Kukiwa na mapambano ya silaha, majibu yake yanatakiwa yawe yanayoendana na aina ya mashambulizi. Kukiwa na mapambano yasiyokuwa ya silaha, majibu yake vile vile yanatakiwa yawe yaendane na aina ya mashambulizi. Wakati wa Magufuli tulikuwa tunatengenezewa njama za kuuawa, ndio maana tukashambuliwa watu kama kina Mie, wengine wameuawa, wengine wamepotezwa mpaka leo hawajulikani walipo, wengine wameumizwa kama mimi, wengine wametengenezewa kesi nyingi za uongo, wamefungwa, wamefanywa nini. Siasa za mashambulizi ya aina hiyo ya Magufuli yalihitaji response ya aina fulani inayoendana na mashambulizi hayo. Samia amekuja na namna tofauti. Alijaribu ile namna ya Magufuli ya mashambulizi ya kesi za uongo, ugaidi na nini, imemshinda. Amesema tuzungumze. Huwezi ukadili na Samia jinsi ulivyodili na Magufuli, kwa sababu wanakuja na namna tofauti ya siasa. Magufuli alitaka kutuangamiza kwa kutuua kabisa, kutupoteza, kutufunga na siasa za aina hiyo. Response yake ilikuwa we go underground, we mobilize, or we go to exile, we mobilize international pressure. Response yetu kwa Samia inabidi iwe tofauti na response yetu kwa Magufuli, kwa sababu Samia anakuja na siasa ya tofauti kabisa. Anasema tuzungumze, mna hoja gani nyie Chadema? Mnataka nini kibadilike? Leteni hoja zenu. Tusipopeleka hoja zetu, kosa litakuwa la nani? Anatuambia leteni hoja zenu, semeni mnataka nini. Tusiposema tunataka nini, itakuwa ni kosa la nani? Kwa hiyo silaha tulizotumia kudili na Magufuli lazima ziwe tofauti na silaha tunazotumia kudili na Samia. Kudili na Magufuli tulihitaji kumobilize international pressure, international isolation. Ndio maana mimi nilikuwa mstari wa mbele kusema jumuiya ya kimataifa isusie Tanzania, iweke vikwazo. I said so openly. Samia anasema tuzungumze. Amefungulia wafungwa wa kisiasa, amefuta kesi, amefuta zuio haramu la mikutano ya hadhara, amesema tupeleke hoja za katiba tunazotaka kupeleka.
Do we continue calling for international isolation? Do we? Kwa hiyo tunatumia majibu tofauti, mbinu tofauti, kwa sababu mazingira yamekuwa tofauti. Unanifahamu? Kulikuwa na swala la pili lingine, ni lipi? Nikumbusheni.